Neno la Mungu kutoka kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Yakobo mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, nasoma kwa msaada wa Mungu. Haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake imewashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouzuia kwa hila. Unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa cha somo cha siku ya leo kinasema tunaitwa kutenda haki na huruma. Tunaitwa kutenda haki na huruma. Bwana apewe sifa. Tunaitwa kutenda haki na huruma ndicho kichwa cha somo. Na maandiko tuliyosoma ni mafundisho ya Mtume Yakobo ambaye alikuwa anafundisha na kuzungumzia sana kwa habari ya umuhimu wa kuzingatia matendo. Mtume Yakobo ndipo ambapo amezungumza akasema, imani pasipo matendo imekufa. Yakobo aliamini katika kuzingatia bidii ya kutenda mema ili imani ambayo watu wako nayo katika Kristo Yesu ikaweze kuzaa matunda. Bwana apewe sifa. Tukisoma Yakobo mlango wa 2 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Anaendelea kusema kwamba lakini mtu asema, wewe unayo imani nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nikuonyeshe imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Yakobo anasema kwamba Bwana sio la kuwa na imani sio kitu, kwa sababu hata shetani mwenyewe haishi tu kuamini, anaamini na anaogopa na kutetemeka. Kwa swala la kuamini kwamba Mungu anaponya, ni nani asiyeamini kwamba Mungu anaponya? Kila mtu anaamini. Swala la kuamini ya kwamba Mungu anatajirisha, kila mtu anaamini. Lakini sasa tunatofautiana kwenye matendo yetu. Wote tunaamini Mungu anatajirisha, lakini na maskini wanaamini na bado ni maskini tu. Mtu anaamini Mungu anaponya mpaka anakufa, anaamini Mungu anaponya na anakufa hajapona. Kwa hiyo Yakobo anasema kuamini sio issue, kwa sababu hata ibilisi anaamini na anaogopa na kutetemeka. Tafsiri yake, shetani anaamini na anaheshimu. Bwana apewe sifa. Sasa Yakobo katika mafundisho yake kwenye Yakobo 1 mstari wa 27 anasema hivi: dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Yakobo anaendelea kufundisha, Bwana, tusiseme kwamba Mungu ana huruma, tusiseme kwamba tunawapenda yatima, tuonyeshe. Hiyo ndio dini, hiyo ndio ibada, kuonyesha mambo mema kwa vitendo. Bwana apewe sifa.
Sasa katika kuhitimisha kwake sasa hii Yakobo 5 anaongea na matajiri, anawapa tahadhari matajiri, maana aliona ukatili unaofanywa na matajiri. Aliona jinsi ambavyo matajiri hawana huruma sometime. Tajiri inapofika kwa ishu ya hela yake, hana cha ujirani, hana cha undugu, hana sijui cha yatima, hana cha mjane. Umewahi kuona tajiri anaibiwa? Wanaibiwaga lakini asikukamate. Hata kufunga. Umewahi kumtisha tajiri na machozi? Hakuna tajiri anaogopa machozi. Lakini tu mtu wa kawaida, wewe mtu tu akilia kidogo, basi basi nimekusamee. Mtu tajiri lia hapo binuka, utaenda jela. Sijui watoto, sijui nipeleka mama hospitali. Hakuna. Mimi sio mama yako. Utalipa. Sijui kama mmeona hivyo vitu. Hawa jamaa bana wazulumiwagi 100. Na wewe kwenda kwenye shamba la tajiri akupimia robo. Robo iliyopimwa kwenye shamba la tajiri sawa na nusu. Na mpaka akupe hiyo, umepambana, haya amekupimia matua yote hayo basi umepambana umemaliza, mpaka akupe hiyo hela. Unarudia mara tatu, si ndio? Na tena akupe nusu, akwambie nyingine nitakumalizia kesho ili kesho usiache kuja tena. Sasa Yakobo aliona huo mchezo ya kwamba matajiri wametumia unyonge wa mnyonge kuzidi kujilimbikizia. Matajiri wametumia machozi na jasho la mnyonge kujistarehesha bila huruma. Matajiri wametumia mateso ya maskini, ya yatima, ya wajane. Unajua nani anaenda kulima kwenye mashamba? Watu ambao hawana baba. Mama anakusanya na watoto wake, anamwambia twendeni wanangu tukapate hapo hata hela ya madaftari. Anageuza shida za mtu kumtumikisha kama punda, na mara nyingine wasiwalipe. Sasa unajua shamba la tajiri, shamba la tajiri sio shamba kama shamba. Wako matajiri wanaotumikisha maskini kwenye mashamba kama mashamba. Wako matajiri wanaotumikisha maskini kwenye magari yao. Mtoto wako anaendesha gari la mtu kama punda halali, usiku anakosakoswa na maajali, imefika mwisho wa mwezi nilipe changu, hamlipi. Kwenye maduka yao, mtu anauza duka la mtu kama msukule hapo, hata chakula cha mchana hapewi. Kwenye makampuni yao, kwenye miradi yao. Yakobo aliona ukatili kwamba watu wanatumikishwa, hawalali, saa nyingine hawapewi chakula, alafu dakika za mwisho hata kile walichokihangaikia hivyo nilipe, hawalipwi. Yakobo anasema haya basi, enyi matajiri, ule mstari wa kwanza, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashamba yenu yanayowajia, mashaka yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo, dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake inawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku zenu za mwisho. Sasa hili ni neno la kinabii ambalo Yakobo anatoa unabii kwamba ninyi hamtakosa mashaka kwenye maisha yenu. Mtateswa wote kwa kipindi kifupi, lakini mtaishi maisha ya mashaka, ya hofu. Anasema kuna saa mtafika mali zenu zitaoza. Mmewahi kuona mali za tajiri zinaoza? Mmewahi kuona mali za tajiri zinateketea? Kuna saa magari yanafikaga tu hapo mpaka linaoza. Bwana ukibarikiwa usinyanyase watu.
Hicho hicho unachowatesa nacho watu, kuna siku kitaoza. Na siri za hawa watu wanaonyanyasa na kudhulumu watu, hata wakifa mali zao zinapotea, mali zao zinakufa nao. Ukiona mtu tajiri amekufa na mali yake yote imekufa, kuna shida. Kuna shida. Kuna shida. Kwa hiyo neno la kinabii linatolewa ole. Sikiliza, afu unajua sisi wote ni matajiri. Kwa sababu hata wewe kama una mdada wa kazi pale nyumbani, wewe ni tajiri, umeajiri. Kama unaweza kulima eka 2 ukatafuta vibarua wakakung'olea, wewe ni tajiri. Je, wewe unadhulumu watu? Huo ni ukatili. Unalipaga vibarua wako unawalipa. Unajua kwamba huyo mtu anayekuja kuinamisha kiuno hapo kwako mpaka jioni anataka kwenda kununua Panado ya mama yake anaumwa pale nyumbani. Je, unatambua kwamba labda ana mgonjwa amemlaza pale RC, amesema ngoja nikang'oe pale nipate 10,000 nikapate mtori wa asubuhi nipelekee na bibi yangu ni mgonjwa pale. Unapodhulumu shilingi 100 ya mtu na umemtumikisha, ne wewe na wewe utateswa na mashaka. Hasa ndio hapo unakujaga sasa mtu ana hela anaambiwa kula tu manani makaroti na mangogwe na mangogwe na mabamia. Hapo unaambiwa chemsha tu, usiweke mafuta, usitie chochote, labda uweke chumvi kwa mbali. Hela unayo, friji imejaa nyama, kila kitu unacho, lakini unamwambia mke nichemshie tu matango na mangogwe na mabamia, niweke, usiweke mafuta, weka chumvi kwa mbali. Dhuluma zina mwisho. Huwezi kunyanyasa watu milele. Hawawezi kukufanya kitu, lakini kuna saa Mungu atakutia adabu. Haimaanishi kwamba watu wanaokula vyakula vya hivyo labda ni lakini hiyo ni sehemu ya matokeo yanayokuja mbeleni. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Anasema hizo nguo zenu zitaliwa na kutu. Kuna saa nguo haikai. Ndugu zangu wapendwa, usifanyie mtu ukatili bila sababu. Kuna saa una figa ya kufunga hiyo wax yako. Kuna saa suti haikai. Ukifunga kanga unazungusha mara tatu, zinakujaga. Zinakujaga. Ni muda tu. Sasa inategemea vile unafanyaje, unaishi. Kwa sababu hata saa unapita kwenye magumu, utakuwa na amani kama uliishi kwa watu na amani. Bwana apewe sifa. Sio unapitia changamoto alafu unaanza kuwaza au ni fulani, au ni fulani, au ameniloga. Unaweza kupita kuomba msamaha, kila mtu kuomba msamaha, na wengine washakufa. Kinachokuja kukuua tena ni mashaka. Unasema mashaka yako. Umedhulumu watu wengi, umetesa watu wengi, umewafanyia ukatili watu wengi. Unajiuliza ni nani hata ukumbuki. Umeishi Vetenary, umeishi Sanya, umeishi Boma, umeishi kule Arusha, umeishi kule. Kila mahali umefanya ukatili. Hata unachanganyikiwa. Hayo unasema umuombe nani msamaha, uelewe. Yakobo anasema ya kwamba tunapodhulumu, tunapoonea watu, ni mbegu tunapanda ambayo itakuja kuturudia kwa namna moja ama nyingine. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo watu ni vyema wajitahidi kutenda mema kwa kadiri wawezavyo. Hallelujah. Sasa ule mstari wa 4 anasema hivi: angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouzuia. Yani uzuia, ujira. Ujira ni mshahara. Mshahara nani? Wa wakulima, yani wale vibarua uliowatumia. Ujira wao, mshahara wao, mshahara upi? Mliouzuia, yani mlioudhulumu. Alifanya haukumlipa. Anasema hivi, mliouzuia kwa hila. Sasa kuna ile ujanja ujanja anafukua fukua hapo. Mbona umeacha majani? Sijui nini hapa. Na kukata 5,000.
Hiyo ni hila. Yaani anatafuta namna ya kukurusha. Anaangalia hapo maharage mawili matatu uliovunja. Umenivunjia maharage yangu. Hebu angalia hili, angalia lile, na kukata. Anakukata. Hapo hiyo ni ujanja wa kukuibia. Ujira huu mliouzuia kwa hila. Saa ya kulipana ikifika, mtu anatafuta tu kosa, ajue njaa atakukula hata buku tu. Yaani anakukata tu hata kidogo, yaani usiondoke hivi hivi. Sasa maandiko yanasema hivi, huo mliouzuia kwa hila unapiga kelele. Aya. Sijui kama umeelewa. Umemdhulumu, akalalamika lalamika hapo kwa sababu anakujua wewe ni mdhulumishaji. Wanasema, "Wewe, nilijua tu, nilijua sitatoka hapa salama." Anajua kabisa ndo zako. Nilijua. Wakikutana hapo chana na DCI, yaani nilijitahidi hata kuweka kwa tahadhari, lakini maana nilijua tu atakuja kunidhulumu hapo mbivi. Sasa wana jinsi mnavyocheka ndio wanachekaga hivyo hivyo. Yaani nili mtu nilijua tu litadhulumu, wanacheka wanaondoka. Imeisha. Umewadhulumu kwa sababu walishajua, walishajiandaa kisaikolojia, wanakuacha. Sasa Mungu anasema hivi, hawa maskini mliowadhulumu wameachilia, lakini kile mlichowadhulumu kinapiga kelele. Sijui kama mnaelewa. Kile 10,000 uliomdhulumu mjane ukaenda kunywa bia inapiga kelele. Inapiga kelele wapi? Huko ulikoipeleka. Kama umedhulumu mali yake ukala, itapiga kelele hapa. Yaani tumbo langu lajaa gesi kila saa. Bado na bado. Na bado sijui tumbo lajaa gesi, sijui jana sijalala. Utalalaje? Kuna vitu vinapiga kelele huku. Umekula haki ya watu. Umedhulumu haki za watu. Umeenda kujengea nyumba, itapiga kelele kwenye hiyo nyumba. Umeenda kuanzisha sijui mradi gani, itapiga kelele. Sikiliza. Kila unakopeleka kitu ambacho si cha haki, ulichomdhulumu mtu mwingine, umepeleka vilio na kelele kwenye hilo eneo. Kama umeenda kujengea, umepeleka vilio na kelele kwenye kazi yako ya ujenzi. Kama umeenda kununulia shamba, hilo shamba litakuwa la kelele. Wale watu hao walipotezea. Lakini Mungu anasema ujira uliodhulumu kwa hila, uliozuia kwa hila, zinapiga kelele. Kwa kuna sauti Mungu anasikia. Mbona unaacha tu watoto wanakaa huko kwenye nyumba kwa furaha Mungu, na wakati pesa zilizojenga hapa tulizulumiwa sisi? Kelele. Hata hivi vitu ni vya kiroho. Huwezi kama usiposikiliza kwa ile sikio la roho huwezi kuelewa. Lakini achilia mbali na huko kanisani, kule kwetu kule Uchagani kuna nyumba ilikuwa tu ukilala ndani unakuta huko nje. Ukizulumu. Hasa sasa hivi kwa sababu ulokole ni mwingi, haya mambo hayatendeki kwa wazi. Yanakuja tu magonjwa, unashangaa unapitia magonjwa, mnakaa ndani hamuelewani, hamsikilizani, unakuta kuna vita kwenye ulimwengu wa roho inadai kisasi juu ya dhuluma uliofanya juu yao. Hasa zamani kwa sababu kulikuwa hakuna ulokole mwingi na Ukristo mwingi, hao sijui ndo mashetani yalikuwa yanakuja yanakunyanyua huko nje, yanakupeleka huko nje. Unalala ndani, unajikuta huko kwenye makaburi. Unarudi ndani kesho yake asubuhi unajikuta umeamkia hapo mgombani. Unaondoka mwenyewe. Sasa hivi hivyo vitu pia vipo, lakini havipo kwa staili ile ya zamani. Unaweza ukafa kwa ajili ya mambo ya dhuluma kama una akili ya kutambua, ukajiona tu uko sawa. Bwana apewe sifa. Sasa ule mstari wa mwisho anasema mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjio. Yaani anasema hivi, unajua ng'ombe ukiwa unakaribia kumuuza, hata saa nyingine unaweza ukamtenga na wale ng'ombe wengine, unamkatia majani kwa wingi ili ikifika kumuuza auzike, si ndio? Asa na hapa anasema hivi, unapokula hivyo ukaona unanenepa unashiba, ni unajiandaa kwa machinjio. Yaani dakika ya mwisho hautakuwepo, au dakika ya mwisho adhabu inakuja. Sasa kichwa cha somo kinasema tunaitwa kutenda haki na huruma.
Haki kibibilia ni utakatifu, maadili mema, kutenda wema wakati wote. Lakini huwezi kutenda haki usipokuwa na huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kutenda haki usipokuwa na huruma. Na jamii yetu inagubikwa na ukatili mwingi. Wanaoumizwa na ukatili ulio kwenye jamii yetu ni wamama na watoto. Kuna ukatili ule wa moja kwa moja, kuna ukatili wa kisaikolojia. Haya yote yanasababishwa na sisi. Wanaotendewa ukatili ni wamama, lakini ukifuatilia anayesababisha ni mwanamke mwenzake. Hamjanielewa? Yaani mwanamke mwenzako akiingia huko nyumbani kwako akajichomeka kiaina, wewe utaanza kuchezea tu matatizo. Kwa ukatili huko. Sasa tunapodhulumu haki za mwenzako akaanza kunyanyasika na watoto wake, maana yake tayari hapo ukatili upo. Na kwa nini ukatili? Hakuna huruma. Utajua wewe na shida zako huko, mimi nifanikishe mambo yangu. Na ningependa kumalizia kila napopita sasa hivi kwenye mitaa nawakumbusha watu. Kwa kuwa tuko pia kwenye kipindi cha mavuno, tuwe makini. Saa ya kwenda kulima, familia zinashikana hivi kama moja. Jamii inashikana, watu wanashikana, wanaenda kupambana. Wakivuna, wow, baba hashikiki tena. Ukimwambia kitu, kwanza hata hiyo upate muda wa kumwambia humpati. Mpaka hela iishe. Nani anamaliza hela ya baba? Sema mwanamke mwenzako au pombe. Mwanamke mwenzako au pombe. Wao kuna watafutaji na walaji, wako tofauti. Wako tofauti. Kuna watafutaji na sasa wewe uko kwenye kundi lipi hapo? Watafutaji, tafuta sana. Amna, natania. Kwa hiyo watu wanapovuna, wanapopata fedha, kama kuna mali unadaiwa, kumbuka mulipe madeni kwa kushirikiana. Lakini watoto wanarudi shule kesho kutwa, pate ada ya watoto na hela ya mahindi ya watoto na maharage. Lakini kesho kutwa msimu unakuja, mwezi wa 9 tunaanza kutafuta mashamba. Sio tunaanza sasa hivi tunalipia mashamba. Mwezi wa 9 tunaandaa, na mvua zitawahi mapema, mwezi wa 10 watu watakuwa oteshe. Jiandae, weka pesa. Lakini wazazi wana baraka. Kama ambavyo leo mnaleta mavuno madhabahuni, ni kitu chema. Namkumbuka Mungu kwanza. Bwana apewe sifa. Ili Mungu atupe neema tena na nguvu ya kurudi. Baada ya hapo, wazazi, baba wana baraka, nenda upate baraka za baba na za mama. Na mwisho, tahadhari. Mwanaume, chunga hela yako. Kama umemwonea mtu huruma, piga magoti, omba. Nenda kamwambie nimeona nikusaidie. Biblia inasema lolote mfanyalo kwa neno ama kwa tendo, fanyeni yote kama kwa Bwana. Agana na Mungu basi tujue kwamba umemsaidia mtu mmoja ambaye anapitia mapito magumu, mjane, mama au binti ambaye ana watoto ameachiwa hapo ana msaada, umsaidie basi. Na kama mke wako ana akili anajitambua, tena umpe mke wako apeleke. Mwambie mama tumsaidie huyu, mama apeleke ili asikuzoee wewe. Yule basi akiomba au hata akisema Mungu mbariki na watoto wake, utabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hii ya kutoa na upewe chochote kitu, hapo hamna kitu hapo. Hapo hamna baraka ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo napenda kuhitimisha. Lakini Biblia inasema Mungu ni mume wa wajane, ni baba wa yatima, ni kimbilio la wanyonge, ni msaada tele wakati wa mateso. Bwana apewe sifa. Mungu, sikiliza, wewe sio Mungu. Mungu anajua jinsi ya kuwatunza watu wanaopitia mapito magumu.
Yule ambaye alikuwa anafikiri bwana mchungaji ananiambia ramani zangu, Mungu ana njia nyingi za kukutunza. Alafu Mungu akikutunza anakutunza kwa ukubwa. Bwana apewe sifa. Ndio maana ya hii tunapokuwa na sadaka kama ya leo, njoo toa tu, njoo toa kwa imani. Toa hata kama ni kidogo. Mjane aje madhabahuni kwa Bwana. Yatima aje madhabahuni kwa Bwana. Kwa baba na mama tuje madhabahuni kwa Bwana. Ishara ya kwamba Mungu tunaitegemea nguvu yako ili sisi tuweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuifanye hivyo kwa imani. Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa. Na yule mwanamke wa Sarepta, Elia akamwambia nipikie chakula. Akasema mimi unga huu nikipika tu leo na haya mafuta, tukishakula tutasubiri tu tufe kwa sababu hakuna unga mwingine tena. Elia akamwambia, Bwana, mimi sitaki kusikia habari za wewe na mtoto wako kufa, hizo habari mimi hazinihusu. Mimi nipikie kwanza, alafu kama mwenyewe mna ajenda kufa ndio mpike huo kwenu akufa. Yule mama inaonekana alikuwa smart. Labda aliwaza akasema, huyu jamaa nikimnyima ajenda ya kufa iko pale pale, huu unga ni ule ule. Nikimpa kitu ni kile kile. Labda akasema acha tu nimpe, kwa sababu hata nikimnyima si tutapika tu, tutakula, tutakufa. Kwa yule mama labda aliheshimu tu kwamba kwa sababu huyu ni mwanaume na siku zote sisi tumeumbiwa tamaduni tutakuwa tuheshimu wa baba, acha nimpikie. Lakini amesema ni mtumishi wa Mungu, labda kinaweza kutokea muujiza. Akapika. Anarudi kule kwenye chupa, mafuta hayaishi, unga hauishi, mpaka wakatoboa kile kipindi. Hakutoa kwa furaha, alitoa kwa uchungu. Hakutoa kwa imani kama tunavyofikiri. Alijitoa mwanga tu, alisema Bwana, pote ile ambalo liwalo na liwe. Sometimes kumtumikia Mungu na kumtolea Mungu sadaka, kuna saa moyo unakataa, kuna saa imani inakataa, kuna saa nyingine mtu anatakiwa useme tu liwalo na liwe, acha nifanye. Hallelujah. Ukifika hiyo level, wewe unafanya tu, alafu unashangaa Mungu anakubariki, unasema kweli Mungu anatenda. Hallelujah. Kwa umaskini hautuzuii kumtumikia Mungu. Na umaskini hautufanyi pia tu shetani atutumikishe kama anavyotaka. Mungu anaweza kugeuza maisha yetu ya kudharauliwa na kusemwa vibaya, ya kukosa heshima, anaweza kuyageuza dakika, mtu akaheshimika, akawa mcha Mungu na aliyefanikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa ndugu zangu, imani yetu tuiambatanisha na matendo. Matendo gani? Matendo mema. Wewe unajua kabisa umemuona mama nani pale anahangaika na mume wake kuanzia mwezi wangapi ule tumeanza kulima, mwezi sijui wa tatu, unaona wanavyobeba mabomba, unaona wanavyohangaika hapo, alafu wamevuna, wewe unakuja kumshikilia mume wa mtu pale siku tatu hajaenda nyumbani kwao, huna hata huruma jamani. Unaonekana naye una enjoy tu kula hela zake. Alafu sasa ukipita hivi unasikia shosti yako analalamika hapo mtaani, yaani huyu mwanaume hajaja, na unajua kabisa anakuaga kule kwako. Huo ni ukatili, huna huruma. Kama ukishikilia mwanaume wa mtu basi uwe na huruma, mwambie hata hebu leo nenda nyumbani. Kila mtu ana asili yake. Ukifuatilia maisha yako unaweza ukute baba yako pia aliishi maisha kama hayo, na babu na babu na babu. Mwali, ukiona unateswa sana na mwanaume, ongea vizuri na mama mkwe wako. Anaweza akakwambia, hey, akwambia mwali acha tu. Usimuone hivi mzee sasa hivi anajifanya fanya na kwenda kanisani. Alinisumbua. Kwa hiyo inawezekana unachopitia hata mama mkwe wako alipitia, yani ni shida, ni rozi kwa hapo kwenye familia kwa asili. Bwana asifiwe. Lakini inawezekana mwanaume mmoja akasumbua sana, lakini ukakuta kuna mwanamke fulani amemsokota hapa, ameenda kwa mganga wa kienyeji, akasema bwana, huyu mwanaume nataka nisikilize mimi tu, akishavuna anisikilize mimi. Kwa mume wako anakuwa zezeto, nakuta amefungwa akili.
Kwa kuna haja ya kukimbilia madhabahuni na sadaka. Unapoona baba kule nyumbani haeleweki, kwa sababu Biblia inasema si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali kwa Roho wa Bwana. Lakini na wewe baba uko hapa unaona kuna namna akili na unajua mtu aliyetekwa unaweza hata machali akaanza kucheza kidogo, usikute siko sawa. Ni kwenda madhabahuni kumwomba Mungu akufungue ili uweze kuwa na uhuru wa kuamua na kupangilia mambo yako vizuri. Hallelujah. Sio pesa ya simenti tumeshapata, pesa ya kupaua tumeshapata, inapotea kijingajinga, unarudi unasema yani nisamee tu mke wangu. Yaani mkifika hapo kabla pesa zikishaisha, jiandae kuomba msamaha. Na utasamehe au utakataa kusamehe? Hivi nyewe mnaamini kwamba Mungu anasamehe? Hasamehi. Mungu hasamehi. Mungu akichukia sana, huwa zile adhabu yake anaibadilisha. Yaani Mungu alipochukia sana kwa sababu ya dhambi za watu, alisamehe au hakusamehe? Hakusamehe. Mungu alitaka kutusulubisha, atutese. Lakini ile hasira yake akamtoa Yesu, akampiga, akamtesa kwa niaba. Hatukusamehewa, kuna mtu aliteseka kwa niaba yetu. Umeelewa? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hatukusamehewa. Asome habari za Daudi. Daudi alikuwa muombaji sana, hakuwahi kusamehewa na Mungu. Alipozini aliomba msamaha. Mungu alimfanyaje? Alimwambia nimekusamehe, lakini upanga hautatoka kwenye nyumba yako. Huo ni msamaha sasa. Watoto wake waliuana wote, wote wakafa. Mpaka Sulemani ambaye alikuja kuzaliwa na yule mama mwingine ndo akatawala. Hapo kuna msamaha? Hakuna msamaha. Siku moja Daudi akahesabu watu, Mungu akachukia sana. Akasema atawaangamiza. Daudi akafunga na kuomba, akaomba, akaomba, akaomba. Mungu akasema hivi, nimekusamehe lakini chagua mambo matatu. Tauni, sijui miaka sijui tauni, ugonjwa wa tauni aliambiwa kiiweje, njaa miaka 3 au vita. Daudi akachagua njaa. Njaa ikawapiga piga hapo, wakatoboa. Hapo amesamehewa. Nani huyo? Ni Mungu. Wewe fuatilia kwenye Biblia. Mungu hasamehi mpaka akuchape kidogo. Sasa lengo ni nini? Ili usirudie. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yote ambaye unamsamehe ovyo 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 ovyo, hata kaache kukukosea. Kwa sababu ana uhakika tu pale nikifika tu nikifanya ataniambia basi basi nimekusamehe. Mimi niko na uhakika wa kusamehewa, nitakukosea tu. Kwa hiyo mnawasamehe au wamewasamehe? Kusamehe ni lazima, kusamehe ni lazima. Mimi sitaki msiwasamehe. Usimsamehe, sitaki usimsamehe mtu uliyemkosea. Lakini usimsamehe kirahisi rahisi. Bwana apewe sifa. Usimsamehe mtu kirahisi. Ukimsamehe mtu kirahisi atakugeuza shamba la bibi. Samehe mtu kwa makubaliano. Kwanza kabla hujamsamehe, ajue umeumia kiasi gani. Ajue amekusababishia hasara kwa kiwango gani. Ajue amekukosesha kiwango gani. Yaani ueleze maumivu yako na hasara ulizozipata kwa sababu ya makosa yake. Ajue. Alafu cha pili, tupatane. Nakusamehe alafu. Nakusamehe alafu atakwambia sitarudia tena. Hayo ni maneno tu ya kila mtu tu, kwani utasema narudia? Mnakaa mnaongea, mnaweka patano, mnawekeana masharti yanasimamiwa, alafu unamwambia tutatembea kwa design hii. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo unakuwa ni msamaha wenye kinga ambao unamsaidia aliyesamehewa akiwaza kukosea aone madhara yake kule mbele, Na ajizuie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutende haki na tuwe na huruma. Tunaitwa kutenda haki na huruma, lakini huruma huzaa kila huruma iambatane na kiasi. Usimfanyie mtu ukatili, samehe, lakini uwe na misimamo ambayo inakusaidia na ni njia ya kumsaidia pia mkosaji asiendelee kutembea katika makosa. Tuombe. Kristo Yesu, tunakushukuru kwa Roho wako ambaye amesema na kanisa lako. Naomba hekima ya kupembua na kuchambua na kutafakari, ili mwisho wa siku kanisa lako likazidi kuimarika katika kuwa na busara na uwezo wa kukabiliana na vita yote ya ukatili na kila namna ya ukatili ambao inatokea katikati ya jamii zetu. Tufundishe kuhurumiana, tufundishe kuthaminiana, na utufundishe namna nzuri pia ya kutatua migogoro inapotokea kwa sababu ya kutokutendeana haki. Bwana Yesu, tunaamini Roho wako akiwa na sisi tunaweza kuyatenda yote kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
EngareNairobi Engare, kijito cha maji.